Majumba tukilala wazi, si Lamu, si Unguja, si Mombasa, si Bagamoyo, miji ile ya Kiislamu ambayo likiishi jumuiya za Kiislamu, majumba yakilala wazi, na mtu akitaka kuondoka kwenda safari, pengine kitukua ung'ongo au kamba kafunga katika reza tu kufahamisha kuwa sipo, na atakwenda mwezi mzima, hasubutu mtu kugusa. Sasa tizama milango ya chuma iliyojazwa, mlango wa kwanza, wa pili, kufuli saba zimetiwa. Kuogopea nani? Binadamu. Zamani alikuwa mtu kiokota kitu kile bwana, utaona cha tafuta, utaulizwa chote, hakuna hata mmoja afanya ujauri akasema ni changu. Mimi hapa hapa Unguja nimeona safari moja zimeokota shilingi 100 msikitini. Za nani? Za nani? Kuna mmoja, na si zangu, na si zangu. Zimekaa siku mbili, atafutwa mwenyewe, hakuna mtu kubahatisha akasema bwana zangu. Kwa sababu nini? Aogopa kusema ni zangu. Sasa leo oho, tumekuwa mabaya yote ni sisi. Na kwa Bwana Mungu hawatafanya takalo bwana. Twanyang'anyana, twavamiana, twanyongana, mtu amnyang'anya ardhi mwenzake bila ya kujali. Na Mtume sema mwenye kuchukua kiasi cha shubiri ya ardhi itang'olewa ile ardhi mpaka ardhi ya saba, uvisho nao siku ya Kiyama katika shingo yako, na itakuwa yote ni moto. Shubiri moja. Ukichukua eka moja utavishwa vipi? Utalibeba vipi hilo shubiri moja kwa ardhi saba? Je, eka mzima utafanya vipi? Lakini hata hujalikaa bwana, ardhi ni ya Mungu bwana. Yeye atafanya nini bwana? Ardhi hatumii kama bwana, mimi nitakutumia, lakini ni yake. Muombe kwa hisani, sikiliza naye kwa bei, ajirisha, fanya kichote, na wewe msaidie mtu, mwazime. Mtume sema sasa, waweza kumwazima mtu ardhi, waweza kumwazima mtu hata mbuzi. Huyu mbuzi tumia maziwa, siku mtaka hata kuja kumchukua. Waweza pia, waweza kumwazima mtu chochote, lakini hakuna tena. Sasa ni mabavu tu na ushahidi wa urongo, shahadatu zur, uongo. Mtu ko tayari kutoa ushahidi na kutengeneza khati, khatu muzawwar, ikatoa masaini, hata ikaonekana ni ajabu, ilikuwaje? Na mtu akipelekewa aone hata hajali kamwe. Khati imetiwa muzawwar, na watu walikifanya hata wakati wa makhulafai kuletwa khati moja kwa Mtume amewapa watu ardhi, na kuna na mashahidi, mmoja kawa ni mshahidi ni Saad bin Muadhi, mmoja kawa ni Muawiya bin Abi Sufyani, mmoja ni Saidina Ali. Ule kadhi kawa, bwana, kwa hisani yako hii karatasi ni uongo. Kwa nini? Akaambia Muadhi bin Jabal, Saad bin Muadhi amekufa kabla ya kusilimu Muawiya. Walikutana vipi katika ushahidi? Mkipanga pangeni, ni hatari. Waarabu kwamba idha kunta kadhuban fakun dhakura, ikiwa unataka kusema uongo kumbuka, usije ukanaswa katika urongo. Ule mmoja alipa pasipoti kwenye sehemu za Kenya za magendo. Maana zamani kuna namna huiba pasipoti ukatia picha yako. Sasa yeye kwa haraka hakuitizama pasipoti, alipoipeleka pale katika safari, ule bwana naye ni mzee, akamwambia bwana, wewe miaka 12 avi, kaambia pasipoti imeandikwa umezaliwa 1972, sasa 84 tu, wewe miaka 12 na ndevu zote na kwa sasa alitizama ile kutia picha tu, hakutizama ile mwaka wa kuzaa. Akaambia hivi miaka 12 hivi akili yako mwenyewe wakubali? Alighafilika kwa hii mpaka leo miaka 12. Idha kunta kadhuban fakun dhakura. Na hii ndio siasa ambayo kwamba ujue hata kule Lamu itapatikana kisa mmoja nahudha alileta magendo, alipopeleka kwa kadhi akasema mimi sina hudha kamwe, baada ya kule sikuleta mimi, akasema mimi sina hudha, sina hudha, sina hudha kabisa. Hujui kazi na hudha kabisa, mimi sina hudha kabisa. Kadhi akamjua, kadhi alikuwa na busara, akamwambia kaa pale kwenye bao. Kakaa kwenye bao, baada ya saa nenda zako. Ule bwana kaenda zake, kaona ameokoka. Na kule ofisi ya Lamu iko juu, ule kadhi akasimama juu kule katika rosha, kamngojea ule. Akipita, nakhudha labbaik, akamwambia mtieni ndani. Sina hudha kamwe, labbaik nini sasa? Na amefika mwenye nakhudha labbaik, akamwambia mtieni ndani tu. Na hapo yataka busara.